Mamlaka ya kudhibiti mashirika yasiyo ya kiserikali na kijamii imewasilisha faili za mashirika 16 kwa idara ya DCI kwa uchunguzi kuhusiana na ufadhili wa maandamano ya vijana. Mamlaka hiyo inasema kuwa kati ya mashirika 16 yaliyopata fedha kutoka kwa wakfu wa Ford Foundation ni matatu tu ambayo yamesajiliwa humu nchini. Hatua hiyo inajiri baada ya katibu katika wizara ya mambo ya kigeni Korir Sing'oei kuandikia barua wakfu wa Ford akidai kuwa unafadhili maandamano hayo.
Serikali ikizidi kushikilia kuwa maandamano ya kushinikiza uwajibikaji yanafadhiliwa na mashirika ya kigeni, mamlaka ya kudhibiti mashirika ya kijamii sasa imeanza kuchukua hatua dhidi ya mashirika 16 yanayohusishwa na wakfu wa Ford ambao unadaiwa kufadhili kisiri maandamano.
Clarification of the things.
Mamlaka hiyo ikidai kuwa kati ya mashirika 16 yanayochunguzwa ni matatu pekee ambayo yamesajiliwa na msajili wa mashirika yasiyokuwa ya serikali na kampuni. Mashirika hayo ni pamoja na KHRC, Shofco na Transform Empowerment for Action Initiative.
The authority has launched investigation into the conduct of some PPOs operating in Kenya over allegations that they may have breached the PPO Act and other written laws in Kenya. Out of the 16 organizations listed in the correspondences by the Principal Secretary of the Department of Foreign Affairs, only 3 are registered under the PPO Act 2013.
Mamlaka hiyo ikidai kuwa mashirika hayo yamekuwa yakipokea fedha nyingi na hayajaweka wazi hesabu zake, yanaendesha akaunti za benki ambazo hazijaidhinishwa na kutekeleza miradi isiyofahamika.
The authority has further forwarded to the DCI for the further investigations of the said organizations are receiving money or funding that they may not be able to account for. Ford Foundation is not registered under us. It's under the operation of international duty treaty.
Tarehe 19 Julai, katibu katika wizara ya masuala ya kigeni Korir Sing'oei katika barua kwa rais wa wakfu wa Ford Darren Walker aliorodhesha mashirika 16 yanayodaiwa kufadhiliwa na shirika hilo la Marekani kwa kima cha shilingi milioni 752 kati ya mwezi Aprili mwaka 2023 na Mei mwaka 2024. Sing'oei anasema mashirika hayo yameshindwa kuelezea matumizi ya shilingi milioni 194 walizopata mwezi uliopita.
Details that we are asking for, in terms of providing us the content on what are these projects about, what are the proposals, who are the beneficiaries.
Wakfu wa Ford umekana madai hayo na kusisitiza kuwa una uwazi katika shughuli zake zote nchini.
Current PPO Act requires organizations to file returns within 6 months after expiry of their financial year. The reason why they are filing these returns is for us to see and to advise national government on what they are doing.
Siku zote wanasema aliyejialika hujitafutia na kibaba. Macho yote sasa yanalenga kuona ikiwa serikali itakuwa na ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba mashirika haya ya kijamii yaliweza kuhusika na huenda yanaendelea kuhusika katika machafuko ya kupinga serikali yanayoshuhudiwa. Willy Lusige, runinga ya Citizen, Nairobi.